Ebana, Marsh Mashavu ameachia album ya kwake ambayo inajulikana kama The Future, na ni album ambayo ina ngoma kama 10 hivi na ni mawe ya kutosha. Unajua nikitaja mawe ina maana kwamba ni ngoma ambazo zina ukubwa wa aina yake, ukubwa ambao umepita kuita ngoma za kawaida kawaida, yani akishakuwa mawe jua kwamba ni ngoma za hatari sana. Ni album ambayo utasema kwamba Dogo kama kaamua kuja vitofauti sana mwaka huu wa 2022, ikizingatiwa kwamba wasanii wengi sana wanajitoa kimasomaso kuja na project moja moja, EP na vitu kama hivyo, lakini Dogo kaamua kuja vitofauti kwa maana kwamba ameamua kuachia na album kabisa. Ni album ambayo ina ngoma 10 kiujumla na ameamua kuipa jina la The Future. Mimi nataka niamini kabisa kwamba hili jina linaendana sana na baadhi ya ngoma ambazo nimetoka kusikiliza kutoka kwenye hii album ya The Future, maana huyu Dogo ni The Future. Amini kwamba ebana, mimi nimepata fursa kuweza kusikiliza baadhi ya ngoma ambazo zipo kwenye hii album kupitia mtandao wa Spotify, sababu ndio mtandao ambao una ngoma za kwake mpaka muda huu hapa. Na kama pia ukipata muda, nadhani kwamba itapendezesha sana kama ukienda pale Spotify kwa ajili ya kuweza kukutana na hii album. Nataka nikupeleke moja kwa moja baadhi ya ngoma ambazo zipo kwenye album hii hapa. Ya kwanza kabisa inajulikana kama Dogo toka Grip, ikizingatia kwamba Grip Music and Pictures ni kampuni ambayo inasimamia kazi za huyu Dogo na ni kampuni ambayo amekuwa akifanya nayo kazi toka ameanzia career yake, sababu inamilikiwa na babake. Sasa nadhani kwamba utakuwa unanielewa. Dogo toka Grip ni ngoma ambayo iliachika mwaka 2019. Ni ngoma ambayo basically Dogo utasema kwamba amejizungumzia yeye kama introduction fulani, yani anajizungumzia yeye kama anajitambulisha fulani hivi kwenye game la muziki wa hapa 254. Nambari 2 imesimama kazi ambayo inajulikana kama Tingika Kidogo, na ni ngoma ambayo ni kama party song fulani hivi, alafu ina tempo fulani hivi ya juu kwa juu. Ni ngoma ya kuchezeka kiufupi, yani ukisikiliza hiyo amini kabisa kwamba lazima utavibe nayo kwa njia moja ama nyingine. Tingika Kidogo is all about positive vibes, kujirusha, kujienjoy nini na vitu kama hivyo. Nambari ya 3 imesimama kazi ambayo inajulikana kama Kwenye Mtaa, na ni ngoma ambayo Dogo alijiandikia mwenyewe mwanzo mpaka mwisho, amini kwamba, na nadhani kwamba Tingika Kidogo pia alijiandikia mwenyewe, sina uhakika sana. Sema ni ngoma ambayo pia iliachika mwaka 2019 na ni ngoma ambayo Dogo anazungumzia jinsi gani watu wanamchukulia akiwa kwenye mtaa akipita pita sehemu fulani hivi, waga wanamchukulia kutokana kwamba ameshakuwa star na bado ana umri mdogo sana. Sasa tukiruka kwenye nambari ya 4 kuna hii kazi ambayo inajulikana kama Washa. Lakini moja kati ya mstari ambao umenivutia kwenye hiyo kazi anasema kwamba 8 years old na waza mamilioni, sasa leteni hizo madili yo. Iliwachika pia mwaka 2020 na ni moja kati ya ngoma ambazo pia unafaa kupata muda kwa ajili ya kuweza kusikiliza na kufuatilia pia. Okay, nambari ya 5 imesimama kazi ambayo inajulikana kama Twende Holiday. Hapa alimshirikisha kamdada fulani hivi kanajulikana kama Whitney. Ni madogo ambao tunasema kwamba wana umri ambao kama unaendana endana fulani hivi. Hii video ukiicheki kwa umakini utagundua kwamba ni ngoma ambayo inazungumzia tu holiday kama holiday, yani namna gani watu waga wanapenda kwenda kujirusha sehemu tofauti tofauti hususan wakati wa holiday na nini, na ni ngoma ambayo video imefanyika kule Mombasani. Na ni video ambayo imejaa full enjoyment, bata za kutosha, yani full burudani tu humo ndani. Amesifia pia uzuri wa Mombasa na baadhi ya vitu ambavyo waga vinafanya Mombasa inabakia kuwa sehemu ambayo inaongoza kwenye swala zima tu la watu kwenda kutafuta vitu vya starehe, kujifurahisha na vitu kama hivyo. Na amesifia pia uzuri wa 001 kama county kiujumla. Twende Holiday imesimama nambari ya 5 katika ngoma ambazo zipo kwenye album ya The Future ya huyu dogo anajulikana kama Marsh Mashavu. Sasa namba 6, kama dogo aliamua kutupumzisha kidogo, ina maana kwamba aliamua kupiga kitu cha freestyle, na ni freestyle ambayo imeenda kwa dakika 1 na sekunde 13. 1 minute 13 seconds, lakini humo ndani nimesikiliza kwa makini, ametaja Konde Boy, ametajwa Diamond Platnumz, ametajwa pia Ali Kiba. Sasa inabidi wewe pia upitie wimbo huo, unataka kujua hawa tatu wametaja kwa njia gani. Alafu anasema kwamba yeye ni jembe, maana kila beat anachimba na sio kitoto, yani madini ya kutosha sana, madini ya kumwaga sana humo ndani. Kwenye nambari ya 6 imesimama hiyo kazi. Sema nambari ya 7 ni kazi ambayo inajulikana kama Hushikanishi, alimshirikisha Abi na ni ngoma ambayo mpaka sasa hivi naamini kabisa kwamba ina top charts kwenye vituo tofauti tofauti. Kama umekuwa ukifuatilia mitandao na kama ni mtu ambaye unafuatilia TV na radio tofauti, utakubaliana mimi kwamba Hushikanishi ambaye alimshirikisha Abi inafanya vizuri tena sana, so sihitaji kuizungumzia sana sababu tayari ipo uraiani. Sema sasa mambo yako hapa. Nambari ya 8 imesimama kazi ambayo inajulikana kama Kibe, imeandalia kwenye studio za Flick. Maana inaanza na Flick Made It ya KelechiAfricana, na Kelechi pia amepiga intro fulani hivi la kufa kiumbe, hatari tena sana. Alafu humo ndani huyu dogo kaamua kujiita Dogo Tozi na sio Marsh Mashavu tena, noma sana. Chemistry ya Dogo Tozi, yani kwa maana ya Marsh Mashavu pamoja na KelechiAfricana imeshiba, alafu imeendana sana, yani wamepokezana fresh sana kwa namna ambavyo nilikuwa nasikiliza. Yani Dogo anadakia, Kelechi anakuja, unajua kuna kule kubadilishana ngonjera ngonjera fulani hivi, lakini imeshiba, yani imesimama. Yani ukisikiliza utakubali kabisa kwamba ni ngoma ambayo imewakutanisha mafundi wawili kwenye game, unanielewa eh? Nambari 9 pia bana, kuna mzigo hapo, yani hili ni jiwe, sio mchezo, inajulikana kama Tuidu. Alafu Intro ni kama ya babake. Nimesikiliza kwa makini, intro inakuja kaa ya Steve Kipande, yani Daddy Q, kama Daddy Q sema sina uhakika. Lakini sauti ambayo ina ukomavu komavu fulani hivi. Alafu kwenye backup pia hiyo sauti imehusika. Basically Tuidu wanazungumzia kwamba kama kuna kitu ambacho unaweza kukifanya we kifanye tu, na kama unawaza kwamba hutaki kufanya pia wacha. Yani kama usiforce vibe vile. Yeah, ndio kitu kizima ambacho kimezungumziwa kwenye hii kazi ambayo inajulikana kama Tuidu. On the other side sasa inafunga kazi ya mwisho inajulikana kama Oringo. Hii lazima watoto watavibe nayo, maana amewarepresent vizuri sana. Unajua nothing serious, just vibe na furaha ya kwenda mbele. Yani dogo ameamua kuzungumzia Oringo, unajua kale kamchezo ambako wewe ulichezaga ukiwa mtoto mdogo eh. Sasa dogo amekuja na vibe yake aina yake sasa humu ndani. Mimi nadhani kwamba wakati album itaachika rasmi uraiani, watoto wadogo watafurahia sana, maana wamewakilishwa pia. Kifupi ni kwamba hii album imeshiba magoma na mawe ya kutosha tena sana, yani ngoma ambazo zina vibe ya kutosha. Alafu nimegundua kwamba studio mbili tu zimehusika katika utengenezaji, yani Flick Made It ya KelechiAfricana and of course the other side pia ni Grip Music and Pictures ya Steve Kipande ambaye ndio CEO na ndio kampuni ambayo pia inasimamia kazi zote za huyu dogo kujulikana kama Marsh Mashavu. Sasa dogo ana uwezo, kulingana nilichokiona pia kwenye hii album ni kwamba Steve ni kama aliamua kumwacha dogo asimame kivyake, yani hajategemea collab za wasanii wakubwa, yani wambebe kasoro wasanii kama vile Kelechi na Abi na Daddy Q mwenyewe of course. Nimeona tu collab na huyu Sister Du akakadem kakujulikana kama Whitney. Lakini kifupi ni kwamba mwanzo mpaka mwisho hii album imejaa mawe ya kutosha, yani ngoma ambazo zina full vibe, ngoma ambazo zinaendana kabisa na soko la muziki hapa 254 na Afrika Mashariki kiujumla. E bana, inabidi utafute time kwa ajili ya kwenda kustream live hii album ambayo inajulikana kama The Future kutoka kwa Marsh Mashavu. Ipo Spotify right now. Nadhani kwamba ni bure kabisa. Sasa unakosaje kusupport vitu kama hivi hapa? Mimi hapa najulikana kama Rama K. Nadhani kwamba review hii ambayo umetoka kuisikiliza itakuwezesha kujua ni kwa nini unakosa madini ya kutosha kwenye hii album ya The Future kutoka kwa dogo julikana kama Marsh Mashavu. Stick around. Mimi najulikana kama Rama K.